Nasoro Yanga, asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Uko vizuri kabisa.
Nipo vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia baraka tele na kufika siku ya leo.
Nasoro Yanga, ukatili mkubwa ambao umefanyika asubuhi ya leo. Selemani Mwalimu katambulishwa Young Africans na siku ya jana amefanya mazoezi na wekundu wa Msimbazi. Narejea kwenye kauli ya Ali Shaban Kamwe, mchezaji wetu anafanya mazoezi na wao na wanapiga naye picha. Alikuwa ni Selemani Mwalimu
Kwanza mimi habari nimeiona asubuhi, lakini ukija kutizama kwenye peji ya Yanga, Selemani Mwalimu ametambulishwa saa 7 usiku. Selemani Mwalimu alitambulishwa saa 7 usiku. Mimi ni Yanga Afrika, ila nilipata mshtuko sana na utambulisho huu, kwa sababu hakuna mtu yoyote wa Yanga au wa Simba au mchambuzi yoyote aliyokuwa anajua issue ya Selemani Mwalimu. Hakuna. Kwa sababu mpaka jana nilikuwa naona Simba wanaposti picha zao, Selemani Mwalimu naye akiwa Zanzibar kwenye mazoezi kujiandaa na dabi ya kesho. Mpaka saa 3 usiku Selemani Mwalimu kala chakula kambini Simba na wachezaji wa Simba. Lakini saa 7 usiku Selemani Mwalimu anatambulishwa Yanga Afrika. Huu ni umafia. Ukisikia mafia wanafanyaje? Kwa mafia, huu ndio umafia unafanywa.
chukuliwa kambini,
Kwanza tunasemaga Simba na Yanga wanachukuliana, ila sio kama hii. Hii haijawahi kutokea, ndio ya kwanza. Tunasema ya kwanza kwa sababu mtu kaenda kutolewa kambini. Mchezaji peke yake duniani katambulishwa mara mbili na timu ni Selemani Mwalimu peke yake.
katambulisha ya kwanza Wydad wakaingilia kati.
Katambulishwa mara ya kwanza, Simba wamemposti mara ya kwanza kumtambulisha Selemani Mwalimu. Wydad wakaja juu na akatoka Rwanda akaenda zake wapi? Wydad Casablanca. Ukitaka kujua viongozi wa Simba akili zao finyu kama toilet paper hapa. Siku ya Mwananchi Day. Kwa hiyo maana yake hawajasainisha, hawajaingia na mkataba na Selemani Mwalimu na wala mawasiliano na Wydad. Wao wakaenda kumtambulisha Selemani Mwalimu siku ya Simba Day kuwa mchezaji wao, na mashabiki wa Simba wote wakakubali kuwa ni mali yao, na wakatuthibitishia Selemani Mwalimu anakuja na ndege. Kweli alitua na ndege Dar es Salaam, na wao wakavuka naye kwenda naye Zanzibar, wakafanya naye mazoezi, wakala naye chakula cha usiku. Saa 7 usiku anatambulishwa na Engineer Hersi. Kwa hiyo leo ukienda ukifanya tafiti zako, uwezo ukaenda kumkuta mwanachama wa Simba mwenye akili timamu leo.
Kwa nini unasema hivyo Nasoro?
Kila mtu akili yake imevurugwa. Kawaangalie kina Mandala, kawaangalie kina mchungaji leo, wote akili imevurugwa. Kitu kilichotokea hawakuamini kama kinaweza kutokea, kwa sababu jana walishaamini Selemani Mwalimu kaingia kambini Simba, na nyinyi wote na sisi wote tumeona, na mazoezi jioni kafanya, ila akaenda kutambulishwa Yanga Afrika. Na sasa hivi kwenye peji yake ya Instagram Selemani Mwalimu kashafuta picha zote za Simba, kaweka picha ya Yanga. Hao ndio Yanga Afrika.
Lakini huu usajili unautazama vipi Nasoro? Pengine ni hitaji kwa Young Africans ama imefanyika tu kwa sababu ya kuwakomoa wekundu wa Msimbazi?
Hapana, sio kwa kukomoa Simba. Ukienda kuangalia sasa hivi ligi ilivyopangwa, lazima uwe na quality ya wachezaji wengi. Si ushaelewa? Kwa hiyo maana yake Yanga ndio maana unaona namba 9 kuna Shalulile, kuna Sheikh Ibrahim Tule, Sula, kuna Clement Mzize, kuna Selemani Mwalimu. Kwa sababu gani? Yanga kesho Jumatano inacheza Zanzibar dabi ya mechi ya Simba na Yanga. Jumamosi Yanga inacheza Ruangwa na Namungo ligi. Sawa? Jumatano Yanga inacheza Dar es Salaam na Pamba. Umeona safari hizo? Kama huna quality ya wachezaji, hizi mechi huwezi kucheza vizuri. Kwa hiyo maana unaweza ukaona wataocheza Zanzibar, Ruangwa wakacheza wengine kwa quality yetu ya sasa hivi. Kwa quality yetu ya sasa hivi unaweza kuona Zanzibar amecheza wengine, sawa, ukaenda Ruangwa akakuta amecheza wengine, Dar es Salaam wakaja kukuta amecheza wengine. Na pili, watu wasishangae kwa nini Yanga wanasajili wachezaji wengi. Rais wa shirikisho kazungumza mwaka huu usajili wetu wachezaji 40. Si ushaelewa?
Nimekuelewa.
Wachezaji 40. Kwa hiyo kama tunapata quality ya wachezaji 40, hata siku moja sisi tukipangiwa mechi mbili, yani tucheze mechi mbili tunacheza. Mimi nawapongeza uongozi wa Yanga. Usajili wa Selemani Mwalimu ni bora kabisa.
Kwenda kuleta ushindani kwenye namba 9, kwa sababu mwaka jana tulikuwa na Prince Dube sawa, pamoja na mwenzake Depu, ushindani ulikuwa mdogo. Kwa hiyo leo viongozi wa Yanga wameenda kupush, na mtu ukimwona anamdharau Selemani Mwalimu mpira hajui. Mtu ukimwona anamdharau Selemani Mwalimu mpira hajui, kwa sababu tafuta namba 9 mzawa nani mwenye magoli mengi?
Selemani Mwalimu.
Selemani. Kwa nini Yanga wasimsajili? Kama namba 9 mzawa ni Selemani Mwalimu, kwa nini Yanga wasimsajili? Maana yake wameenda kuongeza wafungaji. Mimi hapa nimewapongeza viongozi wa Yanga. Chaguo zuri la Selemani Mwalimu, ni mzawa, kaenda kuleta chachu ya kwenda kushindana. Namwambia Selemani Mwalimu asiogope chochote, hakuna mtu wa kumfanya chochote.
Lakini ni kidonge kichungu kwa wanachama wa Simba na wanalia na viongozi wao.
Kila siku mimi nakwambiaga wewe mwanangu, tunahojiana unashindwa kunielewa. Kama huna hela mwanamke mzuri utamuita shemeji.
Pesa tumeshaambiwa zipo benki.
Sasa benki, ukiona benki hela umeenda kuweka benki, sio hela ya matumizi. Wanaoweka hela benki sio matumizi. Watu wanaweka hela benki akiba. Kwa hiyo Simba hela yao ipo benki akiba, sio matumizi. Yanga kutumia karibu GSM wanafanya hela ya matumizi. Hela ya matumizi haikai benki. Ukimwona tajiri yako anakuambia hela ipo benki, ujue kaenda kuhifadhi hela yako sio ya klabu. Hela ya klabu inakaa mifukoni itumiwe. Nilielewa siku ya Mwananchi Day kwa nini Ghalib Said GSM alikuwa anamchezea sharubu Simba. Maanake Simba ang'ati, Simba la kibisa unaweza kutia mkono na aling'ati. Na kweli nimeenda kuthibitisha Simba hili la kibisa. Aling'ati, unatia mkono unatoa ang'ati. Hao ndio Yanga Afrika. Mimi ningechukia zaidi kama tungefunga usajili hatujagusa mshono wa Simba.
Kwa hiyo hapo umefurahi Nasoro.
Safi kabisa na siwadai chochote.
Kwa viongozi hawadaiwi na Nasoro.
Mimi washafuta deni kwangu. Viongozi wa Yanga kwangu washafuta deni. Niliumia kwa nini hatujagusa mshono wa Simba. Si ushaelewa? Na juzi uliona nikaongea kwa nini hatujagusa mshono wa Simba. Nilifikia hatua kuambia viongozi wametukosea. Kwa sababu sisi tumezoea na wao wenyewe Engineers katuzoesha. Katuzoesha sisi kila usajili lazima tuguse Simba. Kwa hiyo niliona dakika shabaki chache Simba hajaguswa inakuwaje?
Ukachanganyikiwa.
Nilivurugwa. Na ndio maana sasa hivi namwambia safi sana Engineer Hersi, huna shida. Na natamani wanachama wa Yanga tukuongeze 4 tena.
Yaani iwe 8.
Iwe 8. Hakuna raha kama sisi Yanga tukicheka Simba wakilia. Hakuna mwana Yanga sotaka hilo. Sisi wana Yanga furaha yetu sisi tucheke Simba walie.
Lakini Nasoro, nawasikia leo baadhi ya influencers wa Simba wanaona kama hiki kilichofanyika ama hiki kinachofanyika ndani ya Simba ni mpango wa kumwangusha mzaburi wa upande wa jezi Jayrutty. Kaanzisha kampeni yake siku za hivi karibuni kuhusu X Factor. Jezi inauzwa kwa shilingi 50,000 kwa pisi moja kwa ajili ya kumleta mchezaji X Factor. Lakini mambo sio mambo mpaka sasa hivi naweza nikasema ni asilimia hata 10 haijafika kwa yale malengo ambayo alikuwa ameyaweka ya uuzaji wa jezi kumpata X Factor. Lakini klabu ya Simba pia haijabariki mpaka sasa hivi, haijaweka wazi kwamba imebariki kitu ambacho Jayrutty anakifanya. Sio uongozi, sio platform zote za wekundu wa Msimbazi. Hii iko vipi?
Kwanza mimi ukizungumzia jezi nitakwambia jezi za Yanga mzuri, mashabiki wa Yanga wanunue jezi za Yanga Afrika. Hilo ukiniuliza swala la jezi za Simba, shehe wangu mimi siwezi kuliongelea.
Yaani ni kuhusu X Factor.
Siwezi kuongelea kwa sababu jezi ni biashara. Si ushaelewa? Mimi nitawatania Simba utani wa jadi. Ukienda kwenye jezi unaenda kugusa biashara ya watu. Mimi siwezi shehe wangu na kuomba radhi kwa hilo. Mimi kuna swala la jezi siwezi kulizungumzia kwa sababu jezi ni biashara. Mimi nitabaki Simba kuwapopoa sehemu nyingine, sehemu wapi, sababu jezi ni biashara ya mtu. Mimi naweza nikaziongelea hapa, baadaye haya maneno yangu yakaenda kunifunga.
Sawa, tutoke kwenye hilo Nassoro, tuelekee kwenye dabi ambayo itachezwa siku ya kesho. Ni masaa machache kutoka sasa tutaishuhudia dabi ya Kariakoo ambayo itachezwa pale Zanzibar, New Amaan Complex. Tumeshuhudia Young Africans dhidi ya Les Aigles du Congo pale kwenye tamasha la Yanga Day. Tumewashuhudia Simba pia kwenye tamasha la Simba Day dhidi ya Polisi Kenya. Wote mlipoteza katika michezo yenu ya kirafiki na nyie ndio mkiwa waandaaji wa matamasha hayo. Pengine una taswira gani kuelekea kwenye mchezo wa kesho?
Mimi hapa Mwenyezi Mungu akinijalia nikipata nauli nitaenda kuiangalia Yanga. Kwa sababu na kila sababu ya kwenda kuiangalia Yanga Afrika. Hakuna mwana Yanga asoiona timu yake. Hakuna mwana Yanga asowaona wachezaji wake. Hakuna mwana Yanga asomuona kocha. Yanga imecheza mechi angalau imepoteza goli 2-1. Umeona wachezaji walivyokuwa wanacheza. Umeona quality ya wachezaji, nani viongozi walioifanya na mwalimu alivyofanya. Mimi nimemuelewa Manqoba Mngqithi
Kocha huyo.
kocha. Huwezi ukaenda kuweka mfumo wako kwenye tamasha na wakati kuna mechi ya dabi. Na historia ya dabi ile, wewe umekuja kwenye ile timu umekuta wao wamechukua ngao ya jamii mara 4 hawajafungwa na Simba. Si ushanielewa mpaka hapo? Lazima utaenda kuficha mifumo yako na silaha zako utazoenda kuzitumia kwenye dabi. Mimi nina asilimia 99.9 Yanga anaenda kushinda mechi.
Kwa nini unasema hivyo? Angalikuwa kilichotokea kwenye matamasha ni wote mmepoteza michezo yenu ambayo nyinyi ndo waandaaji. Nini kinakupa ujasiri zaidi?
Ujasiri unanipa Yanga naenda kushinda mechi. Ukienda kukiangalia kikosi cha Yanga cha kwanza kilivyocheza na kikosi cha pili cha Yanga kilivyocheza, kama mwalimu anaenda kuteua wachezaji. Hapa nazungumzia mimi sio mwalimu na wala sijasomea. Sasa hapa namzungumzia mwalimu aliyosomea. Akienda kuteua kikosi cha kwanza kilichoanza na kikosi cha pili, she wangu moto unakuwa si mdogo. Pili, nikimwangalia Peter Shalulile ile mechi alivyocheza na maelekezo anavyotoa kwa wachezaji wengine, sijamuona mtu kama yule upande wa Simba. Sijamuona. Kwa hiyo ndio maana nakwambia Yanga inaenda kushinda mechi. La tatu, Yanga inaenda kushinda mechi. Sisi tuna historia ya ngao ya jamii tushachukua mara 4. Mara 4 hizi zote Simba si hajatufunga. Si ushaelewa? Kwa hiyo bado nafasi ya asilimia 99 ipo upande wetu sisi, tunaenda kushinda. Lingine tumeenda kupiga kwenye mshono bado siku moja mechi. Sasa hivi baada ya kuanza mechi wamevurugana viongozi wa Simba, watambulishe kitu gani waitoe historia ya Selemani Mwalimu. Kwenye mechi washatoka. Si ushaelewa?
Mmeshawavuruga.
Hii imepigwa, yaani umepigwa ngumi ya chembe. Lazima ugali, kama umekula ugali, mboga mboga lazima zichanganyike na zitoke. Si ushaelewa? Kwa mimi nawaambia mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, utakuwa mtu wa ajabu kama hujavuka boti kwenda kuiangalia Yanga Afrika inavyoenda kumuua Simba. Simba anakufa hii mechi bila shida yoyote. She wangu, kuna mwaka wa 4 Simba hajawahi kumfunga Yanga kwenye ngao ya jamii. Huu mwaka wa 4. Ukimwona shabiki wa Simba muulize hili swala kama naongopa. Yanga akachukua ngao ya jamii baki tu baki mara 4. Hajafungwa na Simba. Yanga akachukua kombe la ligi baki tu baki mara 5. Kakutana na Simba mara 8. Simba hajamfunga Yanga.
Lakini nikukumbushe, Steve Barker pia hajawahi kufungwa na Young Africans michezo mitatu yote aliyocheza, na mchezo mmoja akiondoka na ushindi, mbili akitoa sare, na bado ni mzoefu kwenye ligi hii, ana muda kidogo ameitumikia Simba. Lakini kwa upande wa Young Africans kocha ni mgeni, benchi la ufundi.
Umemzungumzia kocha, na mimi nitarudi hapo hapo kwa kocha wa Yanga. Kocha wa Yanga na kocha wa Simba wote walikuwa kwenye ligi ya South Africa. Wamekutana mara 8. Katika mara 8, 2 imetoka sare, 2 kashinda kocha wa Simba, 4 kashinda kocha wa Yanga. Waambie tunawataka nani Zanzibar.
Shukrani Nassoro.
Asante.